Ya kujiimarisha tayari kwa uchaguzi mkuu ujao. Kati ya mbinu wanazotumia ni kufungua afisi za chama katika wadi za Nyanza pamoja na kuwasajili wanachama. Bramwell Bwire yuko katika kaunti ya Kisumu na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupe kina cha taarifa hiyo. Bwire, iwapo unanipata, tupe kina cha taarifa hiyo.
Kweli, shukran sana Agnes. Jinsi ulivyosema ni kwamba nipo hapa katika hii kaunti ya Kisumu, hususan jiji hili la Kisumu. Hapa nilipo ni mita 2 sasa toka kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea jijini Kakamega, takriban kama kilomita 5 kutoka katikati mwa jiji la Kisumu. Na ulivyosema ni kweli kwamba tunaangazia masuala mazima ya siasa kutoka katika ule uamuzi wa Rais William Ruto kuweza kuendeleza mkono wa heri kwa wale wanachama ama wale wabunge walioteuliwa katika ule mrengo upinzani wa Azimio la Umoja wa Kenya. Lakini hapa nipo na baadhi ya viongozi kutoka kile chama cha UDA ambao wamekuwa wenyewe wanasema kwamba hawajakuwa wakilala tangu kura ya Agosti 9 kuhakikisha kwamba Rais Ruto anaweza kujaza kikapu cha zile kura alizopata toka katika eneo hili la Nyanza. Lakini sasa naomba niruhusu nizungumze na mwenyekiti wa UDA hapa katika hii kaunti ya Kisumu ambaye sasa amekuwa akiendeleza ile michakato ya kuhakikisha kwamba zile afisi za chama cha UDA zinafunguliwa kote kote. Karibu kwenye taarifa za KTN News, tunazungumza nawe moja kwa moja toka hapa. Labda tueleze kama chama cha UDA baada ya kura za Agosti umejipangaje kuhakikisha kwamba sasa mnakuwa kwa mojawapo ya vyama vikuu katika eneo hili la Nyanza?
Hey, kwa majina naitwa, okay, thank you very much. Kwa majina naitwa Clive Ouko Natome. I'm the chairman UDA Kisumu County. Tangu nini ya August imalizike, sisi tumekaa tukifanya kazi venye inatakikana. So far tumefungua ofisi yetu ya UDA Kisumu County Office, where I'm sitting as the chairman, but sisi kazi yetu sio kukaa, tunaenda chini kutafuta watu wa join party kama watu wa Kisumu County. Sahii tumeenda chini mpaka sahii, kuanzia Januari tumefanya kazi kweli kweli, tumeregister more than 9000 members mpaka vitabu zote tumemaliza. Hata sahii tumepigia watu wa national office watuletie vitabu, but sahii venye unaona kama jana tulikuwa na almost 180 people wenye walikuwa wanataka wakuwa register, but they did not get the vitabu and the online registration is not going through. So hapo tumekwama kidogo, but so far tuko chini kwa sababu unajua hii chama ya UDA ni chama ya watu wa chini, na hao watu wa chini kweli walikuwa wamesukumwa, they did not have any alternative party because hapa kwetu party tu walikuwa wanataka na hawana party, na sasa hivi venye tumeanza kwa register, they are so happy. People are streaming in every now and then. I'm being called, even my phone sometimes you cannot get me on the line because it's ever busy. Watu wanataka tuende mashindani huko. Kama sasa hii nataka kuenda kufungua ofisi ya wards mbili, by Saturday tutakuwa tumefungua ya constituency, Kisumu constituency. Tushapata kila kitu, tumefungua, tunapaka rangi, tunaenda kufungua. Hata hii yetu ya hapa inaenda kufunguliwa kitu kama tunaenda kukuwa na mkutano kubwa hapa sana ya Kisumu County. All the constituencies are going to meet here plus the ward, their wards, ili tukue na date ile tutakuwa na siku ya kufungua hii ofisi katika Kisumu, kwa sababu watu walikuwa wanatafuta mali wanaweza enda wafungue wakuwe kama watu wa UDA, na hapo sasa inapatikana wapi? Kwa hiyo ofisi yetu. Na tena hata nje tunaenda tukitembea, tukiongea na watu, tukiwaambia kila kitu, na wamefurahi sana.
Labda kwa dakika moja Agnes, niseme na huyu bingwa hapa, kumekuwepo na wale wabunge ambao wamekuwa wakielekea katika ikulu kukutana na Rais William Ruto, na hapa hii leo wamekuwa, ile imekuwa ni ngome kuu ya ODM. Hii leo unachukuliaje swala zima kwamba wale wabunge wanasema kwamba sasa waondolewe katika ile chama cha Azimio hapa katika eneo hili la Kisumu? Wewe una maoni yapi?
Maoni yangu kama mwana UDA kwanza, amjambo Mimi naitwa Robert Ochieng. Maoni yangu kuhusu wale wenye wanatishwa, ingawa singependa kuingilia maneno ya chama zingine, kuhusu mimi ni mwana UDA damu, but my opinion is this. Wenye wanataka kufurushwa, tuko na nafasi UDA. UDA is a party for everybody. So ukiwa unatishwa mahali pengine, tunakupa na mlango wa wazi katika UDA. UDA sio party ya watu, sio party ya mtu kufukuza wengine. UDA is a party for everybody. And demokrasia ile iko UDA, hakuna mali iko. Sasa sisi tunawakaribisha sana katika UDA. Waje tuungane pamoja, tufanyie wa raia kazi. Asante.
Kwa sababu ya muda, labda tutakuwa tunarejea kwenu baadaye na katika taarifa zetu ambazo zijazo, lakini kweli Agnes, jinsi nilivyokueleza ni kwamba tunajaribu tu kutathmini hali ilivyo hapa kuweza kuhakikisha tu kwamba je, ile chama cha UDA, eneo hili limekuwa ngome kuu ya chama cha ODM, lakini sasa inaonekana wazi kwamba kuna vyama tanzu vingine ambavyo vinaanza kuchipuka chipuka polepole na kuweza kukwea mimea ya mbawa zake hapa na kuweza kutafuta hata wafuasi. Kwa hivyo ni swala ambalo labda tutakuwa tunalifuatilia kwa karibu na kuona je, kuna uwezekano kwamba huenda vyama hivi kweli hizi shughuli zote wanazofanya hapa zitaweza kuzaa matunda.